Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan ballagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa 'anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wa ba'd, tunaendelea insha Allah na daura yetu. Hatuna uhakika twaenda sambamba au kuna tatizo limetokeza huko upande wa masomo. Kama kuna swali tuliulize kabla hatukuendelea.
Assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa katika ile swala la nini usulul fiqh kwamba ni fardhu kifaya na fardhu ain. Kwa walio wasomi fardhu kifaya, kwa waliokuwa wakusoma fardhu ain. Sasa hao wasomi nilikuwa nataka kuwajua wasomi, yani wamekusudiwa hapa wapi? Wale wasomi ambao wame
Umesema tofauti. Umesema vipi?
Katika maelezo yaliyoandikwa kwamba kwa wasomi itakuwa fardhu kifaya.
Bali kinyume. Tulisema hivi, elimu yote ni faradhi kifaya.
Kifaya.
Na dalili ya kuifanya elimu yote kuwa faradhi kifaya ni nini? Neno lolote linalozungumzwa katika dini lina dalili yake. Na lolote linalozungumzwa bila kuwa na dalili linaitwa hawa. Na Allah anasema, je, umemuona yule aliyefanya Mungu wake kuwa ni nini?
Matamanio yake.
Kwa hiyo tujiepushe na hawa. Ni dalili gani inayosababisha elimu ya kifaya? Mbona kimya?
Hatujui.
Mwalimu wetu huyo ndio sababu. Na kutafutieni hapa. Maana sikuhifadhi. Ngeti na nini leo? Ile aya inazungumza walianzuru qaumahum idha rajau ilayhi ma kana almu'minuna liyaghfiru kafa falaula nafara ta'ifatun. Ngoja nitafute hapa. Hiyo ndio dalili ya kifaya. Kwa hiyo mtaiandika kabisa, mwalimu usulul fiqh, kila kitu kinachozungumzwa na dalili inawekwa hapo.
Ili kuwazoesha wanafunzi wawe hivyo, kwa sababu ndio lengo la usul fiqh, kwamba yeyote mwenye kusoma usul fiqh anajua kwamba lolote litalozungumzwa katika dini ila kwa nini? Kwa dalili. Sasa unazoeshwa kabisa kila jambo litalozungumzwa ila umewekewa dalili, sababu wewe katika usul fiqh ni kudili na dalili tu. Ukienda ukisoma usul fiqh huna jengine zaidi ya aya na hadithi, aya na hadithi. Kwa nini hili neno? Kwa nini halikuwa lile neno? Hili neno sijui ina maana zaidi ya moja, sijui nani. Ndio kazi ya usul fiqh. Sasa mwalimu hawezi akakuachieni namna hiyo, na lazima watu wajue hukumu ya elimu ni nini. Kwa nini ujue hukumu ya elimu ni nini? Zile mabadi zetu ashara, hamjaona kuna kipengele kinasema nini? Kuna mabda moja inasema nini? Hebu zitajeni mabadi wa ashara.
Nisbatun wa fadla walwadhi wasail walba'du bilba'di iktafa
Ehe. Mm. Mhm. Mm. Hiyo si
alhaddu alhaddu walmawdu' thumma thamara.
Na alhaddu walmawdu. Hebu zitaje tena, umeruka moja.
Nisbatu wa fadla walwadhi
Mm. Mm. Wabe.
masail walba'du bilba'di iktafa
Lakini hiyo sio mabda. Hiyo inafahamisha mabda. Tuendelee.
alhaddu walmawdu' thumma thamara alismu
Umeruka moja. Mwingine azitaje.
ismu almustamadu thumma hukmu shari'.
Si ndio hiyo?
Ndio hivyo mwisho hapo
Mbona ulikuwa huhitaji sasa?
ipi
Hiyo hukumu shari.
ndio nilikuwa sijamaliza tu, sijafika.
Ala. Kila chochote unachokifanya duniani, tumeelewana? Unakifanyia kwenye mabadi hizo. Ngapi hizo? 10. Ili usijipotezee nini? Muda. Kama walivyo watu wa management, kama walivyo watu wa management, watu wa idara. Kama walivyo watu wa idara, mnakumbuka wana chungio lao. Kila kitu kilisahaulika.
Nakumbuka.
Basi na chungio lako wewe uliyevaa miwani ni haya mambo 10 haya. Unaongeza ahkamu taklifia 5. Hutozongana na mtu na utajua unachokifanya, sababu kabla ya kulifanya jambo, hizo ahkamu taklifia al-khamsa zinaingia kwenye hizi mabade 10 na zote zinaingia katika hiyo pointi ya hukumu sharia. Tumeelewana jamani?
Mm.
Unalolifanya au litakuwa ni nini? Ni wajibu au litakuwa ni nini?
Mandubu.
Mandub. Mandub ala darbaini. Mandubu fi nahi wa mandubu fi amri, au itakuwa mubah. Wajib, mandubu ala darbaini fi nahi wal amri, mubah na nini tena? Ahkamu taklifia ni 5. Tunaanza. Wajib. Naam.
Mandub.
Mandubu ala darbaini fi nahi wal amri, tatu hizo tayari.
Mubaha.
Mubah.
Ahkam taklifia.
Makruh.
Bado moja.
Fasid.
Makruh.
Mahdhur.
Makruh.
Vipi?
Fasid. Mahdhur.
Mahdhur. Fasid sio hukumu sharia wala sio hukumu taklif. Ni nini?
Fadhi.
Hukumu wadhi. Tuzitaje hizo hukumu wadhi.
Naam.
Sababu
Ni 8. Ehe.
ya kwanza sababu,
Ehe.
ya pili illa,
Ehe.
sharti, mani, rukhsa,
Ehe. Eh. Ehe.
sahihi au siha,
Eh.
azima, alfasad.
Naam.
Alfasad.
Ulikuwa wazisoma zatoka kichwani.
Ndio nimesoma lakini nimetoa kichwani.
Kwa nini mama usisome?
Na
Usisome. Bora ukwame kuliko kusoma. Kwa nini nikakueleza usisome, bora ukwame kuliko kusoma? Sababu ukijizoesha kwamba bora nikwame kuliko kufanya kusoma, ina maana utakuwa unajiandaa mapema. Ama ukijiachia utakuwa unasema si nitasoma tu. Umeelewana? Ukijizoesha staili hiyo inakuwa Allah anakupa kipaji ambacho utakuja kujionea wewe mwenyewe ukiwa unafanya hivyo. Kuna aya inasema makana almu'minuna liyanfiru kafa. Iko wapi hapa? Hii aya tuisome tujionee ilivyo ili tupate wepesi, ili swala lisije kuulizwa tena. Kama litaulizwa, litaulizwa kwa staili nyingine, sio hii aliyoiulizia mama. Sababu nililielezea kweli kweli mara tatu, leo ya mara nne. Wama kana almu'minuna liyanfiru kafa falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafakkahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha rajau ilayhim la'allahum yahdharun. Umeona hiyo aya? Ma kana almu'minuna liyanfiru kafa, hawakuwa waumini wenye kutoka wote. Falaula nafara min kulli firqatin ta'ifatun, falau nafara min kulli firqatin minhum, lau ingetokeza katika kundi wakatoka baadhi, minhum, tumeelewana, baadhi, taifatun, likatoka kundi, liyatafakkahu fi din, ili waende wasome nini? Dini. Waliyundhiru qaumahum idha rajau ilayhim la'allahum yahdharun. Ni Bakara 122. Bakara 122. Suratul Baqara, Tauba, ni radhi. Tauba 122. 122 ni ngapi?
122.
Nani atatupatia? Hii ni dalili. Nani atatupatia wajihi dalala ndani ya dalili? Kitu gani kinachosababisha uambiwe kwamba elimu yote ni faradhi kifaya?
Hiyo taifatu hicho kipande hicho.
Minhum taifatun. Tumeelewana? Ndio nini? Wajihi dalala, wajihi dalala. Kwa hiyo elimu sio wajibu kwa kila mmoja. Mpaka hapo tayari.
Iwe ya usul fiqh, iwe hata ya tauhidi. Tumeelewana? Lakini sasa kuna vitu, kuna kaida inayosema ma la yakumu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Tumeelewana? Hii kaida ma la yakumu alwajibu illa bihi fahuwa wajibu ndio inayosababisha elimu ya tauhidi iwe faradhi aini. Tumeelewana jamani? Sababu mitume wote hawakuja ila kwa dawa ya nani? Ya tauhidi. Sasa ili wewe umpwekeshe Mola wako vizuri, utampwekesha kwa ujinga? Tumeelewana? Ila kwa nini? Kwa tauhidi. Tumeelewana? Ndio maana elimu ya tauhidi ikawa ni faradhi aini. Unaingia kaburini, utachoulizwa ni nini? Marabuka. Hutosameheka kwamba kuna baadhi waliofanya nini? Walioisoma tauhidi ukawa umesameheka wewe. Tupo pamoja? Hata elimu ya swala, faradhi, nani, tahara, zote hizo zilikuwa ni nini? Ni kifaya. Zikawa wajibu kwa nini? Sababu hatuwezi tukahakikisha nini? Tauhidi ila kwa kufanya nini? Kwa kuswali. Na mtu hawezi akaswali ila awe na tahara. Tumeelewana jamani? Kumbe ni wajibu kwa yule atayeswali ajue nini? Tahara. Tumeelewana? Asili ya elimu zote ni nini? Ni kifaya kwa mujibu wa hii aya. Nyingine zimekuwa wajibu la li dhatihi bal li ghairihi. Tumeelewana jamani? Na faradhi yoyote ambayo imeshakuwa ni faradhi, iwe ni lidhati au lighairi, fahuwa faradhi, ni wajibu. Ghairia ya elimu ya tauhidi inamhusu kila mmoja. Tumeelewana? Ghairia nayo imegawanyika mara mbili. Kuna ghairia inayomhusu kila mmoja, imekuwa ni aini tayari. Tupo pamoja? Na kuna ghairia isiyo muhusu kila mmoja. Mfano, umekula wali ukalewa. Tumeelewana? Asili ya wali ni nini? Ni halali, lakini wewe umelewa. Ukala kesho tena umelewa, kesho kutwa umelewa, tumeelewana? Itatolewa fatwa kwamba ni haramu kwako. Wali umekuwa haramu lighairihi. Tumeelewana? Lakini ghairia yenyewe haituhusu sote. Imemhusu mtu mmoja. Umepaelewa hapa nilipopazungumza? Yote haya utayakuta ndani ya kila kitabu. Ni unatumia zile kawaidi za usul fiqh, tumeelewana? Unakuja na kitu hata ambacho pengine hakukuja nacho nani? Imam Shafi. Sababu utasikilizwa ni hoja. Hoja ikiwa imesimama moja kwa moja watu wanafanya wanachukua. Hoja haikusimama, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Kwa hiyo ukae makini, usiwe wamsikia mtu tayari unaanza kuvamia, utafedheka bure. Msikilize alafu muoji kivipi, tumeelewana? Sababu pengine analizungumza we halikukujia, atapokuanza kukueleza, tumeelewana, utaelewa. Ukivamia ndio unaonekana kana kwamba wamtia nani makosani, na watu wote wataona kwamba tayari umeshamtia makosani. Atapoanza kufasiri na kukuonesha kwa nini ikawa hivyo, tumeelewana, utaaibika mbele ya wale, sababu walikuwa wanakuheshimu kwamba elimu hii ipo. Jamaa kumbe ile alikuwa alijui, sababu yule unayesema kwamba mbona namna hii, akaja na hoja, kila mmoja afanye, akaelewa, Wewe ukaelewa na maamuma waliokuwa hapo wakafanya nini? Wakaelewa. Umeshajiteremsha daraja kwa nani? Kwa maamuma. Ndio maana kuwa mjanja, uliza tu swali kivi kivi. Basi. Mpaka hapo tunaelewa kwamba kila elimu yote nini?
Fardhu kifaya.
Haya. Ikiwemo tauhidi, lakini tayari tumeshaitoa nini? Tauhidi. Tauhidi kwamba ni nini? Faradhi aini. Lakini ni faradhi aini, ni faradhi lighairihi. Halafu ikawa aini. Tumeelewana? Haya. Tunaenda kwenye usulul fiqh. Usul fiqh ni faradhi kifaya kwa mujibu wa nini? Wa aya. Tupo pamoja? Ha. Baada sasa ya wewe kusoma, iweje uanze kujitia kufasiri aya na hadithi bila kuwa na nini? Na nyenzo za kukusaidia kufahamu nini?
Haya
Aya na hadithi. Sijui mmenipata. Itakuwa takalumi ala Allah bighairi ilmu ni ismu. Tumeelewana jamani? Hapa ndio paliposababisha hizi elimu za usuli, usuli dawa, usuli fiqh, usulu sunna, usulu tafsiri kidogo. Ukipata usulu sunna na tafsiri, tumeelewana? Usulu sunna na usulu fiqh, tumeelewana? Basi kule kwenye tafsiri atakupata tabu sana, kutakuwa ni vitu, baadhi ya vitu tutakuwa huvielewi, lakini hapana ulazima. Sababu gani? Sunna ndio inaotafsiri nini? Qur'an. Una usulu sunna na una usulu nini? Fiqh. Basi usulu fiqh ni kwa ajili ya kuhakikisha nini? Makasid sharia huyagongi, tumeelewana? Bali unayalinda. Ndio lengo kubwa la usulul fiqh. Na usulu sunna itakusaidia ili usijehisi kana kwamba aya imegonga nini aya nyingine, au aya imegonga nini hadithi nyingine. Tumeelewana? Aya inasema wama kana almu'minuna liyanfiru kafa. Mu'minun, tumeelewana? Makana almu'minuna liyanfiru kafa, ndio hawa wanaozungumza kwamba hawakuwa na ulazima wa wao wote kufanya nini? Kutoka. Kwa lengo gani? Liyatafakahu fi din, si ndio hawa? Kumbe wakitoka hawa basi aya imesema haupo ulazima wa wote kufanya kutoka. Kwa hiyo wakitoka hawa imetosha. Tunaendelea na aya. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa. Falaula nafara min kulli firqatin minhum. Hiki kipande kinaonyesha kwamba kumbe humu ndani ya muuminuna, tumeelewana, Ndani ya muminuna kuna nini? Kuna firaki. Tumeelewana? Kuna makundi. Si muminuna wa kaskazini au vipi? Na muminuna wa shamba au vipi? Na muminuna wa wapi? Na wa wapi? Na wa wapi? Na wa wapi? Na wa wapi? Ndio mji, ndio aya ilivyozungumza. Tumeelewana? Sasa tizama. Falaula nafara min kulli firqatin. Firqa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Tumeelewana? Falaula nafara min kulli firqatin taifa. Min kulli firqatin taifa. Watu wa kaskazini wanahitaji maulama au vipi? Ndio maana ikaja min kulli firqatin taifa. Firqa hii ya kaskazini inahitaji taifa itoke. Taifa hii imetoka kwenda kusoma, wakabaki hapo. Tunaenda vizuri? Taifa ya hapa ikafanya ikatoka, wakabaki hapo. Sijui kama tupo pamoja. Taifa hapa ifanya nini? Ikatoka, wakabaki hapo. Hii taifa hakutoka na hii taifa hawakutoka katika hii firka. Hakutoka taifa na hii firka haikutoka taifa na hii firka haikutoka taifa na hii firka haikutoka taifa. Tumeelewana? Hatutosema nini? Kwamba hawa wanafanya nini?
Wanatosheleza.
Wanatosha. Sijui mmenielewa. Au hawatoshi, sababu hawa hawahusu nini hizi firaki. Sijui tunaelewana? Bado tatizo lipo kwa hawa. Ya athimu haulai. Tumeelewana? Si ndio aya ilivyosema taifat min kulli firqatin. Unafanya unachora ili uielewe vizuri, sababu hizi zimeshindwa kueleweka aya ajili ya kuwa tunatofautiana katika swala la nini? La kufikiria. Tumeelewana? Swala la kufikiria. Mwingine unapomwambia tumia akili sana ufikirie, anaishia urefu wa nini? Wa pua. Mwingine anazidi hapo na mwingine anazidi hapo. Na ndio maana nikakuelezeni makadi. Si unaona hapa? Hii ni kadi hivyo. Unakuja na hii kadi darasani unaenda kusomesha nini? Usul fiqh, au unaenda kusomesha tafsiri, upo kwenye aya hii. Ndio maana tukakusomesheni turku tadrisi. Muwe mnajua kwamba hakuna mbinu ambayo ni hasa ni rasmi kwa kufanya nini? Kwa kusomeshea. Ni ujanja wako au uzembe wako ndio utasababisha wanafunzi wasifahamu. Wasifahamu. Jengine, usipuuze jambo hata moja. Msije mkafikiria kwamba tulipokuwa tukisoma walimu zetu walikuwa wakituchorea hivi. Hapana. Hakutuchorea. Upo university, si jukumu la nani? La mwalimu. Akitaka atakuchorea, akitaka hakuchorea. Uko sekondari, uko thanawi. Samahani, mimi sikupitia thanawi. Thanawi hukuchorewa. Utapofika kule chuo kikuu ndio utaenda kuchora. Kwani ni alelewavyo ndivyo akuavyo. Mimi hapa nimetumia mathematics. Mathematics ndio wametufundisha hizi kuchora hizi madiagrams. Kwa hiyo usipuuze jambo, ni hesabu ndio nilioitumia hapa. Waliosoma hesabu akiona anachora hivi atajua jamaa ametumia hesabu. Utajua wapi muda gani? Unaona hesabu imeshakuwa na uhusiano na nini? Na usul fiqh, imekuwa na uhusiano na tafsiri na tafsiri. Elimu zote zina uhusiano. Alima biha man alima biha wa jahila biha man jahila biha. Kwa hiyo tumeelewa kwa mujibu wa ile aya. Tumeelewa? Basi. Sasa tujalie sasa. Hizi firaki zilikuwa biitibari jihati daula. Hizi firaki zilikuwa nini? Biitibari jihati daula, kwa kuzingatia maeneo ya nini? Ya nchi.
Wewe ni kadhi ukachora hii diagram kutaka kuwatoa watu waende wafanye nini? Wasome. Yawezekana ukachora diagram nyingine, ndio hii hapa,